Karibu mtazamaji katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na unaweza kufuatilia matangazo yetu na vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Lakini hapo baadaye kidogo katika sehemu yetu ya pili hivi leo, basi si mwingine studioni kuwa nami ni Sunday Shomari ambaye atatuletea taarifa za michezo. Hivi sasa yuko akijiandaa akipekuapekua kuangalia yale yanayojiri ulimwenguni. Utawala wa Biden umeapa kuwaondoa salama wa Marekani walioko Afghanistan na raia wa Afghanistan waliosaidia jeshi la Marekani. Kenya yapokea zaidi ya dozi 800,000 za chanjo ya Moderna kutoka Marekani. Leo tutawaletea makala maalumu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Habari ya kwanza kabisa katika matangazo haya ni kuhusu utawala wa Biden umeapa kuondoa kwa usalama wa Marekani wote ambao wanataka kuondoka nchini Afghanistan, hata wakati hali katika uwanja wa ndege wa Kabul inazidi kuwa mbaya. Kuondoa watu kuliendelea Jumapili kwa Wamarekani na raia wa Afghanistan ambao walilisaidia jeshi la Marekani. Marekani iliamuru ndege zote za biashara kusaidia. Hadija Riami anayesoma ripoti ya mwandishi wa VOA Arash Arabasadi.
Siku nyingine ya harakati na vurugu ikiwa ni jitihada za kuwaondoa Wamarekani na washirika wao raia wa Afghanistan, wakati wanajeshi wanazisaidia familia kupanda ndege ya kijeshi kwenye uwanja wa ndege wa Kabul. Utawala wa Biden unasema utafanya kila iwezalo, ikiwa ni pamoja na kuamuru ndege za biashara kusaidia kuwaondoa kutoka katika eneo hilo wote wanaotaka kuondoka Kabul. Wakati huo huo, hapa Washington, rais amesisitiza nia ya dhati ya nchi kwa Wamarekani na washirika wao wa Afghanistan ambao bado wako nchini humo.
Any American who wants to get home.
Marekani yoyote anayetaka kurudi nyumbani atarudi nyumbani. Pia tutawaondoa raia wa washirika wetu wa NATO.
Wanajeshi wa Ujerumani usiku wa jana walijitayarisha kupeleka helikopta mbili kwenye uwanja wa ndege wa Kabul. Operesheni hiyo ni sehemu ya juhudi za kimataifa kuwaondoa watu kutoka mji mkuu wa Afghanistan. Lakini seneta wa Marekani Mrepublican na mpiganaji wa zamani John Earnest amekiambia kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week kuwa rais alikuwa polepole kuwahusisha washirika wa Marekani.
This is where President Biden, unfortunately,
Hapa ndiyo Rais Biden bahati mbaya alivyokosea kabisa. Nitaeleza bayana. Kwa kweli jumuiya yetu ya kimataifa na kujiondoa huko kusikokuwa na mpango, kama tungefanya kazi na washirika wetu, nchi hizo rafiki, hili lingekuwa jambo rahisi sana.
Waziri wa mambo ya nje Antony Blinken amekiambia kituo cha televisheni cha Fox News Jumapili kwamba matukio ya hivi karibuni nchini Afghanistan ni nguvu na wakati wa hisia kali kwa washirika wetu. Kwa vyovyote vile, kujiondoa huwezi kusema ni jambo rahisi, huku jeshi la Marekani linaripoti kwa mwanamke mmoja raia wa Afghanistan alijifungua mtoto wa kike akiwa kwenye ndege iliyokuwa inawahamisha kwenda nchini Ujerumani. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin anasema Biden hakuwa na njia nzuri mbadala, lakini amefanya kila awezalo kulingana na tathmini ya upelelezi aliyopewa.
The president listened to our input.
Rais alisikiliza tulichomweleza, tena akatafakari kwa dhati na kwa umakini mkubwa na kutoa maamuzi.
Again, he conducted a very rigorous and thoughtful process, and he made a decision.
Naunga mkono uamuzi huo.
And I support that decision.
Blinken alikiambia kituo cha televisheni cha CBS katika kipindi cha Face the Nation jana Jumapili kwa utawala ulioondoa kiasi cha watu 8,000 katika muda wa saa 24 zilizopita. Utawala unaendelea kufanya maamuzi na mazungumzo na viongozi wa Taliban ili kupata njia salama ya kuondoka huko. Lakini mkanganyiko unaojitokeza ni tishio la kundi la Islamic State nchini Afghanistan ambalo lenyewe limelenga katika kuvuruga juhudi za Marekani nchini humo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na tukitokea Afghanistan tujielekeze huko Kenya, ambapo Kenya imepokea dozi 880,000 za chanjo ya Moderna dhidi ya COVID-19 kutoka kwa Marekani kwa ajili ya kuinua programu yake ya chanjo. Chanjo zimewasili leo Jumatatu asubuhi. Serikali ina mpango wa kutoa chanjo kwa watu milioni 10 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu na wengine milioni 26 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022.
With this donation of 884.
Kwa msaada huu wa dozi 880,460 za Moderna kutoka Marekani, hivi sasa Kenya itakuwa imepokea dozi milioni 3.6 za chanjo ya COVID-19. Moderna ni chanjo ya pili kuletwa katika nchi hii baada ya kwanza kutoa AstraZeneca mwezi Machi mwaka huu. Shehena hii ni ya kwanza ya dozi milioni 3.5 za chanjo kwa Kenya kutoka serikali ya Marekani, ambayo inajumuisha tulizopokea awali dozi milioni 1.76 na nyingine dozi milioni 1.76 za chanjo ya Pfizer, na pia zinatarajiwa kuletwa katikati ya mwezi ujao.
This donation is part of the Biden-Harris administration's commitment to help combat.
Msaada huu ni sehemu ya nia ya dhati ya Biden na Harris kusaidia kupambana na COVID-19 kote duniani na unatokana na ushirikiano wenye nguvu wa Marekani na Kenya tuliokuwa nao kwa zaidi ya miaka 60. Serikali ya Marekani inafurahia sana kuwa sehemu ya juhudi zinazoratibiwa duniani kuokoa maisha kwa kutoa chanjo kwa watu wa Kenya. Hii ni chanjo ya kwanza ya Moderna kuwasili Kenya na ziko sawa, salama na zinafanya kazi kama chanjo za Moderna zinazotolewa kwa Wamarekani nchini kwao. Serikali zetu mbili zimefanya kazi pamoja katika mambo kadhaa kupambana na COVID-19 nchini Kenya, na chanjo hii ya kuokoa maisha itaziba nafasi ya uhitaji muhimu katika wakati mgumu ambapo Kenya inapambana na COVID-19.
Tayari asilimia 2.9 ya watu wote wenye umri mkubwa wamechanjwa. Hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Kenya. Chanjo zilizowasili leo ni sehemu ya dozi milioni 1.7 zilizoahidiwa na Marekani kwa ajili ya Kenya na zitatolewa chini ya mpango wa Gavi COVAX. Na katika habari nyingine, Wakenya na wachambuzi wa masuala ya siasa nchini humo wameshikilia uamuzi wa mahakama ya rufaa kupinga mswada wa kubadilisha katiba kwa msingi kuwa mswada huo unakiuka katiba ya sasa na unanuia kuwafaidisha wanasiasa wachache. Ijumaa iliyopita jopo la majaji 7 lilipinga kuendelea kwa mchakato huo wa kubadili katiba kwa misingi ya ukiukaji wa sheria. Nampisha mwenzangu Babdu kutoka Nairobi, Kenya, ili atuarifu zaidi.
Ndoto za baadhi ya wanasiasa wa Kenya zimezimwa na mahakama ya rufaa baada ya kupinga kuendelea kwa zoezi la kubadilisha katiba. Kulingana na mahakama, mchakato huo wa kubadilisha katiba kupitia ripoti ya maridhiano maarufu kama BBI hapa Kenya ni kinyume cha sheria. Mwanasheria Bobby Mkangi amepongeza uamuzi huo na kusema kuwa kuna haja ya kuilinda katiba ya sasa, huku akiongeza kuwa si kila mapendekezo yaliyojumuishwa kwenye ripoti hiyo ya BBI yalihitaji kupitishwa kwenye kura ya kubadili katiba.
Katiba ya Kenya jinsi Wakenya walivyoamua miaka 11 iliyopita inasalia kuwa vile vile, na ule mwito ambao umekuwepo kutoka wananchi kwamba tatizo ni utekelezaji wala sio yaliyomo katika katiba, ndio ambao nadhani sasa unapaswa kuwa mwelekeo kwamba tuitekeleze katiba ilivyo ili tuweze pia kugundua kama kuna nyufa ama kuna mambo ambayo ni mapungufu, tutaweza kuyafahamu vyema tukiitekeleza katiba vizuri.
Furahisha sana na hasa haikuwa vile matokeo haikuwa vile walivyokuwa wanaitarajia.
Mchanganuzi wa masuala ya siasa Michael Agwanda ametaja uamuzi huo uliotolewa mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kuwa safari ya mwisho ya baadhi ya wanasiasa, huku akiongeza kuwa itakuwa vigumu kubuni mbinu mpya za kuendeleza mageuzi ya kikatiba waliotaka.
Na tumejua kwamba watu ni kweli ni pigo kwa wanasiasa ambao saa zingine hawaangalii the laws of the nation, hawaangalii katiba vile ilivyo. Katiba ya Kenya imeandika vitu nyingi sana na ilihisia kwamba inaweza kubadilishwa, lakini walioiandika waliangalia kwa makini sana, wakasema kwamba ukiwa unataka kubadilisha katiba lazima ufuate hiki na hiki na hiki na hiki.
Hata hivyo, baadhi ya wanasheria na wanaharakati wa kutetea katiba wamekuwa wakisisitiza katiba ya sasa haihitaji mabadiliko, bali tu utekelezaji wa baadhi ya vipengee muhimu ndio unafaa.
Kwa hivyo kusema kwamba tunataka kuirekebisha ama kuibadilisha Inakuwa ni kama kufanya kitu ambacho hakieleweki, manake hatujapata fursa ya kuweza kuifahamu hii katiba ipasavyo.
Licha ya zoezi hilo la kubadili katiba kuzimwa na mahakama, mlipa ushuru bado anachuana na mzigo mzito wa ushuru kutokana na mswada huo. Tayari shilingi bilioni 10 zimetumika kuupigia debe mswada huo, kuwalipa waliohusika kuandaa pamoja na kuchapisha nakala zake.
Hiyo BBI na wakati tuko na kila kitu, pia ni Wakenya na ni watu wanajua sheria. Mimi naweza sema iko sawa kutupilia mbali, kwa sababu Kenya sasa iko na changamoto ya magonjwa na unaona COVID imetuleta juu sana, tunahitaji fedha, tunasema economy iko chini. Sasa kuongezewa mambo ingine na mwananchi ndiye anagharamia, tulikuwa tunaona ni mzigo sana.
Baada ya kuzimwa kwa mchakato mzima wa BBI na mahakama ya rufaa siku ya Ijumaa, sasa kunatarajiwa kuwa na mwelekeo mpya wa siasa za Kenya, ikiwa sasa imesalia mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Namna sasa, Abdu Shakur Abud anatusomea mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni.
Mwanachama wa pili wa kundi la kupambana na ulaji rushwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ghislain Muhiwa, amekamatwa baada ya kumtuhumu mke wa rais kwa ubadhirifu wa mali. Kundi la vijana la kupigania mageuzi Lucha linatuhumu kwamba taasisi inayosimamiwa na Bi Denise Tshisekedi imepora mali iliyokuwa imelengwa kuwapa waathiriwa mlipuko wa volkeno kwenye mlima Nyiragongo mashariki mwa nchi. Taasisi hiyo inakanusha tuhuma hizo. Muhiwa alikamatwa akiwa anaelekea kulipa mahari kwa familia ya mke wake mjini Goma. Mwenzake Parfait Muhene alikamatwa mwezi Julai kwa madai hayo hayo na anasubiri kesi yake mbele ya mahakama ya kijeshi. Wanafunzi 15 wameunganishwa tena na familia zao wiki 7 baada ya kutekwa nyara kutoka shule ya kaskazini magharibi mwa Nigeria. Mzazi mmoja anasema baadhi ya wanafunzi hao wako hospitali kwa matibabu baada ya kukumbwa na maadhila hayo. Kwa ujumla wanafunzi 121 walitekwa nyara kutoka shule ya sekondari ya Bethel Baptist katika jimbo la Kaduna, na polisi wanasema juhudi zinaendelea kuwatafuta wanafunzi 65 ambao bado wanashikiliwa. Kiongozi mmoja wa mji amesema fidia imetolewa ili kuachiliwa kwa wanafunzi wote, lakini watekaji nyara wameachilia wachache kuliko idadi walioahidi. Maafisa wa usalama wa Nigeria wameshindwa kuzuia utekaji nyara wa halaiki unaoendelea nchini humo. Zaidi ya wanafunzi 1000 wameshatekwa tangu mwezi Disemba. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amepongeza hamasa za vijana katika kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 wakati taifa hilo linapanua mpango wake wa kuwapa chanjo wananchi. Kiongozi huyo amesema kwamba siku ya Ijumaa kuna watu nusu milioni kati ya umri wa miaka 18 hadi 34 waliojiandikisha na kupokea chanjo baada ya kuwasili kwa dawa zaidi. Rais Ramaphosa anasema alivutiwa sana kuwatizama vijana wakisimama mstari kupokea chanjo, na walivyokuwa wanahojiwa wameeleza faida za kupokea chanjo hiyo. Afrika Kusini hadi hivi sasa imeshatoa dozi milioni 10 za dawa dhidi ya COVID-19, ikiwa ni asilimia 20 tu ya watu wazima milioni 39 wa taifa hilo la kusini mwa Africa linaloathiriwa zaidi na ugonjwa huo wa COVID-19 barani Africa. Na karibu watu 22 wameuawa katika jimbo la kusini Marekani la Tennessee, huku waokozi wakiendelea kutafuta darzeni ya wengine wasiojulikana walipo kufuatia mafuriko ya ghafla yaliyotokana na mvua nyingi kuwahi kutokea katika kipindi cha siku moja katika jimbo hilo. Mafuriko yaliyotokea Jumamosi katika maeneo mashambani yamesomba barabara, minara ya simu, kuharibu maelfu ya nyumba na kuacha wakazi katika hali ambayo hawajawahi kushuhudia. Wafanyakazi wa dharura walikuwa wanakwenda mlango mmoja hadi mwingine kuwatafuta wakazi, amesema Chris Brown, mratibu wa kituo cha dharura katika wilaya ya Humphrey. Mkuu wa polisi wa Humphrey, Sheriff Chris Davis, anasema wengi kati ya wasiojulikana walipo wanaishi katika mitaa ambayo maji ya mafuriko yalipanda kwa kasi sana. Katika wilaya hiyo kulikuwa na sentimita 43 za mvua katika kipindi cha saa 24 siku ya Jumamosi na kuvunja rekodi ya mvua nyingi ilionyesha kwa siku moja kwa sentimita 8 katika jimbo la Tennessee, kufuatana na idara ya kitaifa ya hali ya hewa.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na katika sehemu hii basi tunaanza na taarifa kwamba makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris amezungumzia kile alichokiita mtizamo sawa wa eneo huru la wazi la Pacific wakati alipotembelea Singapore akianza ziara yake fupi Asia Kusini Mashariki. Akizungumza na waandishi wa habari akiwa na waziri mkuu wa Singapore Lee Long, Harris alisisitiza nia ya dhati ya Marekani katika eneo hilo na kufanya kazi pamoja na washirika kutekeleza kanuni za kimataifa zinazozingatia uhuru wa kusafiri ikiwemo katika bahari ya South China. Mazungumzo ya Jumatatu yamejumuisha mzozo wa mabadiliko ya hali ya hewa, Harris alisema, ikiwemo haja ya ushirikiano kutokomeza janga la korona na kuzuia jingine kutokea. Janga limeonyesha umuhimu wa kufanya kazi pamoja kama washirika kuhusu suala la afya duniani, alisema.
We discussed the importance of working together to end this pandemic.
Tumejadili umuhimu wa kufanya kazi pamoja kumaliza janga, lakini pia kuzuia mengine kutokea. Mwelekeo wa Singapore kudhibiti janga la corona umepongezwa, lakini wote tunatakiwa kufanya zaidi, sio tu kulimaliza janga lililopo, lakini kuwekeza kwa kile tunachojua kitakuwa cha ziada. Kuanzia siku ya kwanza, Rais Biden amekuwa wazi kuhusu umuhimu wa watu kupokea chanjo Marekani dhidi ya COVID-19 na nia yetu ya dhati kuwa wahamasishaji wa chanjo duniani. Hii ndiyo sababu tumetoa dozi za chanjo katika nchi za Asia Kusini Mashariki.
The U.S. is a partner nation in Singapore's newly established multilateral counterterrorism information facility.
Marekani ni mshirika wa harakati mpya zilizoanzishwa huko Singapore na pande zote mbili za kutoa taarifa kupambana na ugaidi. Tumejadiliana masuala haya na makamu wa rais Harris na kuhusu Afghanistan. Nimegusia kwa makamu rais kwamba Marekani ilikuwa inafanya operesheni za kuhamisha wakimbizi kutoka Afghanistan na Singapore itapenda kutoa kwa Marekani ndege yake ya Air Force Airbus 330 na ya usafirishaji kwa ajili ya kusaidia katika anga. Ushirikiano wetu wa ulinzi umekuwepo kwa miongo mingi. Singapore ni moja ya maeneo ya mafunzo makubwa yanayotolewa kwa vikosi vya kigeni na Marekani.
Harris anatarajiwa leo kukutana na viongozi wa biashara huko Singapore kama sehemu ya juhudi za pamoja za kuondoa vizuizi vya usambazaji. Marekani na Singapore wamekubaliana kutambua aina mpya ya virusi vya korona na kuongeza maandalizi kusini mashariki mwa Asia. Na Duniani Leo inakuletea makala kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na jinsi ya kusitisha hali hii. Katika sehemu ya kwanza hivi leo kuhusu pwani na hali ya hewa, mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias anaangalia athari mbili mbaya, nazo ni mabadiliko ya hali ya hewa na namna ya kurekebisha hali hiyo. Mkamiti Kibayasi ana taarifa zaidi.
Ndani ya mfuko wenye matundu katika pwani ya mashariki ya Virginia hapa nchini Marekani kuna majibu ya mabadiliko ya tabia nchi. Wanasayansi wamezamisha viumbe wa majini wajulikanao kama chaza chini ya bahari kwenye majani, ikiwa ni jaribio kuona kama mimea chini ya maji ambayo kwa kawaida inanyonya hewa ya carbon dioxide inaweza kuwalinda hao chaza. Bahari zinageuka kuwa joto zaidi kutokana na kemikali ya asidi, na hii inatokana na watu kuchoma gesi pamoja na mafuta. Hali hii inaathiri sio tu viumbe wa majini kama chaza, lakini pia mifumo ya ikolojia inayowazunguka.
Acidification occurs because the carbon dioxide we're adding
Kemikali ya tindikali inatokea kwa sababu carbon dioxide iliyo angani kwa kiasi fulani inayayuka na kuingia baharini na kutengeneza tindikali dhaifu. Kiumbe chochote cha baharini chenye gamba kinapata tabu kutengeneza hilo gamba tena kwa sababu bahari ina tindikali nyingi.
Kilicho hatarini hapa ni athari za uharibifu wa maisha ya baharini na mfumo tete wa chakula ambao unaweza kuhimili uvuvi ulimwenguni. Kwa mfano, aina ya konokono waitwao terepad wanapatikana kwa wingi katika bahari zote na ni chakula kizuri cha samaki wengi muhimu, kwa mfano salmon. Lakini kwenye maji yenye asidi, magamba yao ya nje mara nyingi yanayeyuka. Wanasayansi wanafanya uchunguzi kuhusu uwepo wa asidi baharini. Katika taasisi ya sayansi ya bahari ya Virginia, Profesa Emily Rivest anafanya majaribio kuhusu chaza.
Tunapokuwa na mchanganyiko wa joto, joto na acid, tunaona athari kubwa kwa viumbe wa baharini. Hawatengenezi magambo yao vizuri na pia hawali vizuri.
Majaribio haya yanasaidia katika kilimo cha bahari katika pwani ya Chesapeake. Mto mkubwa unaathiriwa na asidi ya baharini iliyosababishwa kwa kiasi kikubwa na mvua kubwa na kuondoka kwa mbolea. Michael Congrove anamiliki kampuni ya biashara ya uvuvi wa chaza.
Inakuwa ngumu pale tunapokuwa na vipindi ambavyo maji hayana ubora na hatuwezi kurekebisha hilo kwa kufanya uchujaji, na hilo linaleta shida katika uzalishaji wetu.
Kama hatua hizi zitashindikana, wakulima wa chaza kama Brandon Ines wako katika hatari. Ananunua mbegu kutoka kwa wazalishaji na kuziuza kwa jumla. Ines ana mashaka na mabadiliko ya hali ya hewa yaliyosababishwa na hilo, lakini anakiri kuwa kuna kitu kimebadilika katika miaka 10 iliyopita.
We have oysters grow in December. That's kind of
Tunachaza ambao wanaokuwa mwezi Desemba, na hii si kawaida. Hawakui wengi pale hali inapokuwa ya joto, lakini nadhani kalenda imebadilika. Kama mabadiliko ya tabia nchi yamesababishwa na binadamu, ni matumaini kwamba binadamu watakuwa na busara na kuacha kile ambacho kinaleta athari mbaya.
Mwishoni mwa mwezi Juni, rekodi ya juu ya joto ilikuwa na athari kubwa sana kwa samaki wenye magamba huko kaskazini magharibi mwa Pacific na Canada, ambako zaidi ya viumbe vya baharini bilioni 1 walikufa, anasema Alisa Jiman, mwana ikolojia kutoka taasisi ya Hakai. Wanasayansi wanasema tuizoe hali hii na athari zitakuwa kubwa zaidi. Magamba konokono katika maisha ya baharini ambayo ni muhimu sana kwa utalii.
I've been to places.
Nimekuwa katika sehemu ambako afya ya viumbe wa baharini imeshuka sana, kuanzia Florida Kusini, sehemu za Mexico, Yucatan na baadhi ya maeneo ya Pacific vile vile.
Sasa ni nini kinaweza kufanyika?
If you can promote the growth of seagrasses,
Kama unaweza kukuza ukuaji wa nyasi za baharini, zinaweza kuwa na faida na imeonekana zina faida. Suluhisho kamili ni kupunguza matumizi ya carbon ulimwenguni.
In around the globe.
Ni tatizo kubwa kwa viongozi wa dunia, lakini hii haimzuii Tad Janeski kuchukua hatua ndogo ndogo. Janeski kutoka chuo kikuu cha Virginia Commonwealth ni sehemu ya juhudi nyingi za kuokoa viumbe wa baharini.
Those larval oysters grow on that shell and we put it onto restoration projects.
Viumbe wa chaza wanakuwa kwenye haya magamba na tunaweka katika mradi wa kusafisha na kutumia tena. Tunatengeneza sehemu kwa viumbe wengine pia.
Janeski ameonyesha mchakato huu kwa wataalam kutoka Ulaya, Australia na Asia. Anasema sasa wanaona umuhimu wa chaza katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Shukran sana, na kama ujuavyo ni siku ya Jumatatu na basi hivi leo ni michezo, na tunaye Sunday Shomari yuko studioni hapa kwa ajili ya kutuarifu yale ambayo yamejiri viwanjani. Sande, umejaa kama pishi Haya, kazi kwako.
La mchele. Bila shaka Mary, moja kwa moja basi tukiangalia, tunaanza na tennis ambapo mchezaji nambari 1 duniani Ashleigh Barty wa Australia aliwasha moto na kunyakua taji la US Open huko Cincinnati, Ohio kwa kushinda seti zote dhidi ya Jil Teichmann wa Uswisi katika mchezo wa fainali. Barty mwenye umri wa miaka 25 alicheza mchezo huo wa hali ya juu kumshinda mchezaji ambaye anainukia wa Uswisi mwenye umri wa miaka 24 kwa seti 6-3 na 6-1. Hili likiwa taji la tano kwa msimu huu kwa Barty ambaye pia anapewa nafasi kubwa ya kuongeza taji la US Open kwenye taji lake la Wimbledon. Na kwa upande wa wanaume, bingwa wa Olympic Alexander Zverev wa Ujerumani mwenye umri wa miaka 24 aliendeleza rekodi yake ya kuto kushindwa hadi mechi 11 wakati alipomshinda mchezaji nambari 7 duniani Andrei Rublev wa Russia kwenye fainali ya wanaume. Mjerumani huyo ametarajia kufanya vyema zaidi katika mashindano hayo ya US Open baada ya kupoteza fainali ya mwaka jana mbele ya Dominic Thiem wa Austria. Alimshinda Rublev na kuchukua seti ya kwanza 6-2. Hili ni taji la tano la Masters kwa Zverev na la pili mwaka huu, wakati akiimarisha zaidi hadhi yake kama mmoja wa wachezaji wakali kwa taji la wanaume huko Flushing Meadows. Na katika soka sasa, ligi ya Ufaransa Ligue 1, mchezo kati ya Nice na Marseille ulisitishwa jana Jumapili wakati kulipoibuka soko moko la mwaka kati ya mashabiki wa timu ya nyumbani ya Nice walipovamia uwanjani kwa hasira wakimkabili mchezaji wa timu pinzani Dimitri Payet kabla ya mapigano makali kuzuka ambayo yalihusisha wachezaji hali kadhalika watazamaji. Mwandishi wa habari wa AFP katika uwanja wa Allianz Riviera alisema vurugu zilijitokeza kunako dakika 75 wakati nyota wa Marseille Dimitri Payet alikuwa akirushiwa chupa za plastiki kila wakati alipopiga kona, na alipoamua kurudisha kuzitupa kwa watazamaji, nao mashabiki wa Nice wenye hasira wakaingia uwanjani wakimtishia Payet ambaye alikuwa ameanguka chini, kabla ya mwamuzi kuziongoza timu zote mbili kwenye chumba cha kubadilisha nguo. Katika sakata hilo la vurugu uwanjani, Alvaro Gonzalez wa Marseille na Mateo Guendouzi walikimbia kuelekea kwenye kona ya uwanja ili kuwakabili mashabiki. Na kwingineko basi, katika ndondi 1 2 3 boxing, Manny Pacquiao au Pacman aligusia uwezekano wa kustaafu mchezo huo baada ya kushindwa kwenye pambano lake la kukata na shoka dhidi ya Yordenis Ugas kwa pointi nyingi tu kule Las Vegas, Nevada, ambako alikuwa akiwania taji la uzani wa kati la WBA siku ya Jumamosi. Ugas alitumia fursa hiyo vyema baada ya kupata nafasi ya kupambana na Pacquiao kutokana na kujiondoa kwenye dakika za mwisho kabisa kwa bondia machachari Errol Spence Jr kutokana na kuumia. Bondia huyo mkongwe wa Cuba alikuwa bora kidogo kuliko Pacquiao katika mchezo mzima, ambao ni moja ya mchezo uliomkasirisha sana Pacquiao mwenye umri wa miaka 42 sasa, ambaye pia ni seneta huko nchini kwao Filipino. Ugas mwenye umri wa miaka 35 alitupa makonde sawa na Pacquiao, lakini mapigo yake yalikuwa sahihi zaidi na ufanisi zaidi. Pacquiao ndio alikuwa anapewa nafasi ya kushinda mchezo huu kabla ya lile pambano, lakini alishindwa kuingiza ngumi au jab ndani ya uso wa Ugas, wakati Ugas alifanikiwa kuingiza ngumi yake ya kulia zaidi ili kuongeza athari katika raundi za mwisho, ambapo majaji wawili walimpa ushindi Ugas kwa pointi 116 kwa 112, wakati jaji watatu alimpa pointi 115 kwa 113, na hatimaye Ugas sasa amechukua ubingwa. Ni hayo tu kutoka kwenye meza hii ya michezo, nigeuze kwako Mary Mgawe.
Asante, safi kabisa. Tuonane tena wakati mwingine studioni, tupashe yanaendelea katika viwanja vya michezo.
Bila shaka.
Naam mtazamaji, basi na hapo ndio tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe na kusihi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, ambako kule kuna taarifa nyingine za televisheni, pia kuna maisha na afya, Zulia Jekundu, lakini vile vile Washington Bureau. Tuonane kesho panapo majaliwa.